Nionekanie kwa waheshimiwa, please.
Angependa kuwasalimia haraka haraka, alafu hao wakiendelea na shughuli zao, sisi tunaweza baki kiwanja bado tukifanya.
Yes, unajua protocol inapotea kila pahali, but tuna learn. Tuko hapa na viongozi wetu. Hao ndio leaders wanafanya ligi na tunacheza, ndio unaona mnacheza hivi. Sasa leo wamesema leo wakuje at least waone mnafanya nini. Ndio tumeleta hapa at least wakati muda kidogo watasema mambo yao, ndio tushamaliza, tuendelee na yetu. Tunaweza enda na kwanza na area chair MCA. MCA hawa ndio watu at least mnajua. Naweza ongea na uendelee na program, please.
Vijana wetu, hamjambo? Hamjambo? Mko poa? Nasema heko kwenyu, mumeonyesha mchezo mzuri. Na kabla niseme jambo, nataka nikaribishe mwenzangu ambaye ni Kelvin Mwangu. Anajua mambo ya michezo kabisa kabisa, munamuelewa sana, si ndio? Tukaribishe aweze kuongea na nyinyi.
Asante official wa timu ya Villa, rafiki yangu Harold na players, hamjambo. Hamjambo tena. Najua amechoka, time ya kuongea itakuwa ndefu sana. Mimi naitwa Kelvin Mwangu. Mimi ni MCA wa hapa Luanda South. Lakini kikubwa kwa mambo ya mpira, mimi ni chairman wa FKF katika kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo mnapo progress ni furaha yangu. Mpaka leo I'm happy kwa sababu kuna wenzangu wametoka Nairobi kuja kuona hii mambo iko namna gani. But we are happy that hamja disappoint mimi kama chairman wa FKF kaunti ya Vihiga. So me, as one of your own, I will try to support you where I can. Kama kuna mambo mengine ambayo inatokezea, nikiwa na chairman tunaweza kupanga so that hii njia ya kwenda huko mbele mbele isiweze kuwa na mipaka mingi mingi. Sawa sawa. So we are together for that and I pledge my support 100%.
Haya basi, ndugu yangu Musa chairman, nataka kusema leo tumeona mchezo ambao ni mchezo mzuri sana. Vijana wame portray ya kwamba hapa Luanda hatuwezi acha nyuma. Na kama kawaida sisi tunasema nyinyi muendelee, na sisi huku nyuma tunatafuta vile tunasaidia tukiwa support. Tuliweza kuongea kwa mambo ya uwanja na natumai mimi na chairman huyu tunaweza kusukuma, na hivi karibuni hii uwanja itaweza kushughulikiwa kiasi cha haja. Niseme mchezo ambao mmecheza, to me it has been therapeutic. Yaani ile inatengeneza mawazo kurudi pamoja. Kwa hivyo chairman, mimi hii timu acha nikusukumeko kidogo na 5,000 iwasaidie kidogo. Nataka nichukue nafasi hii kukaribisha ndugu yangu hapa, ndugu Harold. Ndugu Harold, ukiwa huko hakuna kitu kizuri unaweza fanyia hawa vijana kuliko kuwa support. Na hawa ndio utaambia mtu bwana, huko nyumbani nitokako kuna timu inaitwa Luanda Villa and they are very nice guys, players wale wakionyesha mpira ambao umekuja kama inaishaisha, umeweza kuona. Sisi wenye tulimetangulia kidogo tumefurahia. Na kukaribisha ndugu yangu uweze kuongea na timu.
Asante. Asante sana Bwana Onjiri, MCA wangu. Kelly, rafiki yangu pia sana. Chairman, asanteni kwa kunikaribisha. Steve. Villa oye. Mko sawa? Najua mmechoka. Ile 5,000 wakitoa tunaenda kukula sisi wote. Si ndio? Mimi naitwa Harold Mbati. Ukiona hizo jezi mmevaa, ni mimi nili support team na hizo jezi. Mimi niko kwa mambo za sports sana sana hapa Luanda, especially football. Na football tumeanza nayo. Kuna tournament yenye nafanya mwenyewe na nashikilia pia teams especially Luanda Villa, Bunyore Starlets kuwasaidia kidogo kidogo kwa hiyo mambo ya mpira. Leo nimechelewa kidogo lakini nimekuja na pena. So vile nimekuja na pena nikasema sasa si hata tumeshamaliza ama najua mmebakisha game 6. I wish you all the best. Muendelee kucheza hivyo na moyo huo huo. Mimi nazidi kuongea na officials kila wakati tukijaribu kusaidiana na timu. Najua kuna mipango kubwa yenye imepangwa na officials. So msijali, msitie shaka, msiogope, tuko pamoja. Mkiwa pale mkicheza, msifikiri mko peke yenu.
Kuna wale watu kama sisi tumekaa hapa nyuma, tunajaribu kusukuma kidogo kidogo, sawa? Hii timu naona itaenda mbali. Najua itaenda mbali na tutazidi kuwa na nyinyi pamoja na pia mkiendelea mbele, si ndio? Kutoka hapa tunaenda NSL, si ndio? Sasa tung'ang'ane, hizo games zimebaki sita. Mimi naomba nikipata wakati nitakuwa nahakikisha nimefika, ndio tujaribu kuwa encourage mkifunga mabao, si ndio? You are making us proud and I'm so happy. So vile Onjiri amesema ataweka 5,000, pia mimi wacha niongeze kwa hiyo ingine tano, si ndio? Asanteni sana.